Kabla sijamsimamisha Inspector Gumbo kwa ajili ya kutoa taratibu na salamu za kiusalama, ningependa sasa nimkaribishe mwenyekiti wa serikali za mitaa ili aweze kutoa salamu za serikali katika umma huu. Karibu ndugu Mubarak Salum Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mitaa Ukonga Mwembe Madafu, ili uweze kuongea na umma uliokusanyika hapa wa Wakristo na Waislamu katika kongamano hili la maombi kwa taifa na mijadala ya amani. Karibu.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kristo tumaini letu. Waislamu, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Mbaraka Salumu Muhammad, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembe Madafu, kata ya Ukonga. Niwashukuru ndugu Waislamu na ndugu Wakristo kwa umoja wenu kushirikiana kwa kukutukana siku ya leo hii. Ni kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja huu kwa kukutukana siku ya leo. Lakini vile vile hii ni wazi kwamba undugu wetu, umoja wetu unakutana, tunaungana na umoja wetu huu tuliokutana hapa. Huu ni umoja, na umoja ni nguvu, na utengano ni dhaifu. Nisichukue muda mwingi wa kuongea leo, kama alivyojisemeza shehe wangu hapa kwamba siku ya leo ni siku ya kongamano la kiimani, na mimi nilitakiwa niwepo Wanatogo huko alipokuwa mkuu wa wilaya, na mimi natakiwa kuwepo sasa hivi. Nimekuja hapa kwa heshima yenu wa Kristo na Waislamu ili nionekane angalau kwa muda mchache na niondoke hapa kuelekea huko. Shehe, ndugu yangu, ulinipa nafasi ya kufungua kutoa salamu. Wewe ni mchungaji, asante. Umevaa Kiislamu, umependeza sana. Nisamehe labda nitakuwa nimekukosea ndugu yangu. Nisamehe. Nifungue umenipa ama nitoe salamu? Baada ya salamu hiyo, na mimi nilitakie kongamano hili lianze vizuri na liishe vizuri kwa amani. Lakini kama mtapendeza, tuliombee taifa, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano aliyotangulia mbele za haki, Rais John Pombe Magufuli. Katika mkutano huu tusisahau kutumia nafasi hiyo ya kumwombea. Vile vile tuliombee taifa letu ili liwe na amani. Amani tulionayo iendelee, na vile vile ugonjwa huu wa corona kupitia mkutano huu kwa muungano wa Kristo na Waislamu, mimi naamini kwa maombi yenu ndiyo inaweza ikakimbia kabisa corona. Nichukue nafasi hii kujiombea na sisi wenyewe kupitia kongamano hili, basi iwe dawa tosha kwa sisi wenyewe katika imani zetu. Baada ya hapo, kikao limekifungua rasmi, tuendelee na mjadala. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Takbir! Bwana asifiwe. Tunashukuru sana. Sasa kabla sijamkaribisha mchungaji Mapima kwa ajili ya kutoa mwelekeo mjadala wetu, ningependa tupate kidogo salamu kutoka kwa Inspector Kevin Gumbo ili aweze kutupa mwelekeo wa kiusalama katika kusanyiko letu hili. Karibu Inspector.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Inspector Kevin Samson Gumbo. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha OCD wa wilaya ya Ukonga. Kwa niaba ya jeshi la polisi tuko hapa kwanza, tumependa kuwaunganisha kati ya Waislamu na Wakristo katika kongamano la imani. Matarajio yetu ni kongamano ambalo litakuwa la imani na la amani ambalo litaweza kupelekea nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu ambao uliopo. Hatutegemei kuwa na kongamano lenye kukashfu upande wowote wa dini yoyote kati ya Waislamu na Wakristo. Tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda na tuko pamoja na nyie. Asanteni sana.
Jamani, mnasemaje kwa ajili ya inspekta wetu? Asante sana. Basi baada ya hapo nimkaribishe sasa Mchungaji Mapima ili atupe mwelekeo wa mjadala wetu utakavyoanza na kuendelea na kisha hatima yake. Karibu Mhadhiri Mapima kwa ajili ya